Agano Jipya, Agano Jipya hatuna 10%, tuna zaidi ya 10%.
Elezea kidogo hapo. Percent.
Yaani kwa mtu ambaye ameshakuwa machua katika mambo ya imani, huwezi kupata milioni 50 ukatoa 10%.
10%.
No, no, no.
Okay. Kwa hiyo Agano Jipya tunatoa zaidi.
Zaidi.
Okay.
Kwani damu ya Yesu ingemwagika 10% angekufa?
Hapana.
Hapana, hapana.
Ili afe ilitakiwa imwagike yote.
Damu nyingi zaidi ya hapo, ndio.
Yote ya.
Sawa. Kwa hiyo kuna wakati kuna watu humu kanisani, kwenye kanisa langu ambako mimi naabudia, kuna watu wanatoa zaidi ya 10 percent.
Percent.
Yaani anapata milioni, milioni inatakiwa atoe shilingi ngapi?
100,000.
Moja.
Anakuletea 300,000. Mwambia basi natoa 300,000.
Sawa sawa.
Huyo amekuwa machua enough katika mambo ya imani, kakua.
Okay. Sawa.
Lakini yule ambaye bado ni kindigati, bado hata kutoa kwake zaka ni kwa kusuasua, basi atoe hilo 10%
Ili walau apate zile baraka.
Na faida yake ni hii kwamba unapotoa zaka unaingia ubia na Mungu. Mungu anafanya kazi na wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Ndio maana nikamwambia 100,000 iliyo na shetani ndani nafanya mambo machache kuliko 90,000 iliyo na Mungu. Maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba ukishatoa 90,000 ikabaki 90,000 hii, Mungu anaingia ubia kwenye hiyo hela.